Nenda kule, nilifika mpaka Nyasa, kutoka hapa Mbinga mpaka Nyasa ilikuwa shughuli. Leo unafika mpaka Nyasa, kazi ya barabara inakamilika. Nchi nzima maeneo yote yamefunguka. Nilikuwa naenda Ngara, maeneo kutoka Nyakanazi mpaka Ngara barabara ilikufa kabisa, ilikuwa haifanyi kazi. Leo hii jana nimepita, barabara imekarabatiwa nzuri kabisa, inaendelea kufanya kazi. Sasa hii ni eneo moja ya miundombinu, barabara kubwa. Lakini acha ujenzi wa madaraja unaoendelea. Ndugu zangu watu wa Tabora, si kufanya honzoromoka tu. Sisi Wazaramo tunaruka moja sema honzoromoka. Fanya kama huna, yani hujijui. Nenda kwa mama pale Mchimbi, ndugu yangu Mwangi. Pita, nenda sehemu moja maji, utakuta daraja la thibiti kubwa la kisasa, huwezi kuamini. Hapa watani zangu hapa Wanyamwezi wa Tabora, siku ukiondoka Dar es Salaam kuna wengine lazima washikwe mikono, watapotea Dar es Salaam. Ukifika ukianzia Kibaha mpaka unapita Kimara, ukifika pale Ubungo huwezi ukajua kama ndio ile Ubungo. Flyover siku hizi watu wanapita juu tu. Kazi ya serikali ya awamu ya tano. Ukitoka pale Dar es Salaam katikati ya mji, ukienda airport, ukifika Tazara unashangaa. Hiyo ni kazi ya ujenzi wa trunk road and regional road. Lakini kuna kazi nyingine nimekabidhiwa mimi TAMISEMI katika kupitia wakala wangu wa barabara TARURA. Ndio maana nina mwenyekiti wa bodi ya barabara TARURA, bodi ya wakurugenzi TARURA. Tuliamua sasa, Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha nyingi kuelekeza miji, halmashauri za miji na majiji kubadilika katika nchi yetu. Zaidi ya shilingi trilioni 2.1 mpaka leo zimetumika. Jiji la Dar es Salaam peke yake zimeingizwa zaidi ya shilingi bilioni 660. Katika miji mingine minane zimeingizwa karibuni bilioni 840. Halmashauri za miji na manispaa zimeingizwa takriban kati ya shilingi milioni 560 mpaka milioni 600, ambao ukikusanya pamoja zaidi ya shilingi bilioni 2.1. Ndio maana mpaka hata mkuu wa Tabora anasema ukifika Tabora kama uko Toronto, ni kazi kubwa inafanyika. Na naomba niwaambie, kazi ile haifanyiki Tabora peke yake. Imefanyika Mpanda, imefanyika Sumbawanga, imefanyika Kigoma Ujiji, imefanyika kule Musoma, inafanyika Geita, inafanyika Bukoba, inafanyika Lindi, inafanyika Songea, inafanyika kule Korogwe, inafanyika Moshi, inafanyika Iringa, inafanyika Kibaha, inafanyika kote kwenye halmashauri za miji na manispaa, kazi inafanyika. Leo hii mtu mwingine akifika katika mji wowote ambao hajawahi kuutembelea anashangaa. Na ndio maana siku moja nikawaambia kuna Watanzania wenzetu walioenda masomoni au kwenda kazini mwaka 2010, wakirudi kwa bahati mbaya mwaka 2020 hapa, wengi wao watapotea katika majumba yao walikuwa wanaishi. Huo ndio ukweli, na hii ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.